But it's not usual.
Walio wengi wanapaogopa.
So many people are scared of this place.
Usipowezeshwa na Mungu huwezi kusimama mahali hapa.
If God doesn't strengthen you, you can't stand up here.
Ya, tulikuwa na mkuu wa makazi mmoja alikuwa anatisha sana. Tulikuwa na mkuu wa makazi kambini alikuwa anatisha.
So we had a leader of the camp. He was very scared.
Walikuwa wanamuita Mwaka.
They used to call him.
Yaani akinguruma ilikuwa ni simba kweli.
So when he made a sound, it was like a lion.
Lakini siku moja akaja kanisani,
So one day he came to church.
wakamkaribisha aje akae hapa.
So they welcomed here to sit at the altar.
Kweli kipindi hicho nilimpenda sana.
So at that time I loved him so much.
Akasema, jamani,
So he told me, he said, Philo,
mimi kusogea mahali hapo
for me to come at that place.
naanza kusikia kutetemeka kabla sijainuka kuweka mguu wangu huko juu.
So I started shaking before I even stand up to put my leg over there.
Akasema mnihurumie,
So he said, please forgive me,
nisije nikapoteza maisha yangu bure.
so I won't lose my life for nothing.
Sehemu hii
So this place,
ukiona Mungu amekuwezesha kusimama mahali hapa
so if God gives you the opportunity to stand up over here,
na ukawa na la kuongea na watu wa Mungu kama ninyi,
and you have something to talk to the people of God like you,
kwani
it's something that's not easy.
basi ndio maana ninamshukuru Mungu.
So that's why I thank God.
Usiwe uwezo wangu,
It's not my power.
uwe uwezo wa Mungu aliyomo ndani yangu.
It's the power. It is to be the power of God who's inside me.
Basi tunakwenda kuchangia neno liko katika kitabu cha Waamuzi.
So we are going to share the word of God in the book of
Kwa Kirundi ni Umusiguzi, kitabu cha Umusiguzi, kwa Kiswahili ni Waamuzi.
Judges.
Ni sura ya 13.
Judges, chapter 13,
Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi tutafika mstari wa 9.
verse 1 through 9.
Hapo tunakwenda kuongelea
So there we're going to discuss
mtumishi wa Mungu aliyetutangulia alisema neno la kuzungumza na Mungu, kumtafuta Mungu,
so about the servant of God who said about the word of searching for God,
kumtafuta Mungu.
to search for God.
Na leo sasa nami Mungu akanipa neno
And today God gave me the word
la kusema kutembelewa na Mungu
that says God is visitation or discussing with God.
au kuzungumza na Mungu. Na ndani yake mna kumtafuta Mungu humo humo.
And inside of that, there is seeking for God.
Ni neno ambalo Mungu ameliandaa kwa siku ya leo, ni kama neno moja linalofanana.
So it's the God that God today is they look like.
Mungu ni wa ajabu.
God is very surprising.
Utafikiri watumishi wa Mungu wanapoandaa labda wanapeana message kwamba uangalie hapa na mimi niangalie hapa.
You may think that the servant of God, when they are preparing, they send message to each other, look at here and look at here.
Lakini sio message yangu wala ya mtumishi mwenzangu, ni message ya Roho Mtakatifu.
So it's not my message or my fellow preacher, it's the message from God.
Hapo ni habari tunakwenda kuangalia
So we are going to look for the story,
juu ya mzee Manoa.
the elder Manoah.
Ndio. Huyu mzee Manoa
This elder Manoah,
alikuwa ni mtu wa Israeli huko.
he was an Israelite.
Alikuwa ni Myahudi katika Wayahudi wengine.
He was a Jewish among Jewish.
Huyu alikuwa na mkewe
He had his wife
ambaye alikuwa ni tasa.
who was not giving birth.
Alikuwa kuzaa mtoto
So he never gave birth.
tasa kabisa muda mrefu.
So he was not even able to conceive for a long time.
Basi kwa neema ya Mungu,
But for the grace of God,
Mungu akamwonea huruma mama huyo.
God had mercy on this lady.
Na huruma hii ukija kuangalia ni kama Mungu anaionea mama yule, lakini anaionea wana wa Israeli.
So this mercy is, it seems like God was looking for this woman, but it was the woman in Israelites.
Mungu ni mwenye upendo.
God is a loving God.
Wana wa Israeli walimkosea Mungu wakatenda dhambi za kupindukia.
So Israelites sinned against God.
Mungu akawaahidi kwamba nitawatia mikononi mwa Wafilisti kwa miaka 40.
God promised them that he will put them in the hands of Philistines for 40 years.
Wakateseka kweli.
So they struggled.
Wafilisti wakawatesa,
The Philippines made them struggle.
waliwaua,
They killed them.
wanakuja wanateka watoto wao wa kike,
So they came and trapped the younger women and took them.
wanawapeleka, wanakuja wanaua waume zao.
So they came and killed their men.
Miaka na miaka wanateseka
So years and years they were struggling
ya dhambi ya mwanadamu.
because of a sin of human being.
Mungu akasema kwa sababu hiyo
God said, for that reason, you will struggle.
teseka. Bwana tumie sana.
God forgive us.
Ndipo akamtuma malaika amwendee mama yule tasa.
So God sent an angel to visit the lady who was not conceiving.
Malaika akaja akamkuta mama.
So the angel came to the lady.
Kwa huruma ya Mungu,
For the mercy of God,
wewe ni tasa kweli,
you don't conceive for true.
tena wa miaka miaka na miaka,
For long years, you never been able to conceive.
ulikuwa hutegemei kumpata mtoto,
So you did not even know that you was going to have a child.
lakini kwa sasa Mungu amesema unakwenda kuchukua mimba,
But for now, so God said you will conceive.
unakwenda kumzaa mtoto wa kiume,
So you give birth for a male child.
na huyo mtoto ndo atakwenda kuwakomboa wana wa Israeli.
And that child will save the Israelites.
Akamwambia Mungu amesema tangu sasa
So he told God, he said, for now,
usikunywi pombe wala kitu chochote cha kuweza kumlewesha mwanadamu.
don't drink alcohol, something that will make a human being to be a drunkard.
Ndani ya mapenzi ya Mungu
Walk in the willingness of God.
usifanye dhambi ya kuweza kumchukiza Mungu
So don't sin to make God upset
mpaka maisha yako.
in your life.
Twende tusome maneno ya Mungu yanavyosema.
So let's read the word of God how it says.
Ningalimuomba msomaji wa Kiswahili kama ameshaona tutangulie.
So the reader in Swahili, if they already see, they can read for us.
Tunasoma Waamuzi 13 mstari wa kwanza hadi 9. Tunasoma katika jina la Yesu. Kichwa kinasema kuzaliwa kwa Samsoni. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. 2. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa uzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto wa kiume. 4. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. 5. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. 6. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia, na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana, nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto wa kiume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyu atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni hadi siku ya kufa kwake. 8. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, Ee Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia mtoto huyu atakayezaliwa. 9. Mungu akasikia sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani Lakini mumewe Manoa hakuwapo pamoja naye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mmemsikia mzee Manoa?
So you heard Elder Manoah.
Wakati malaika anaongea na mkewe, Manoa hakuwepo.
So when the angel was speaking to his wife, he was not there.
Mkewe alimpa taarifa,
So his wife gave him the news.
akamwambia aliongea na malaika,
So he told him what she discussed with the angel.
akamwambia na masharti aliyoyapewa.
So and he told him the rules she was told.
Labda Manoa
And that Manoah,
kama mkewe asingelimwambia,
if his wife shouldn't tell him,
katika mahemezi yake angeemea chakula ambacho Mungu amemkataza kula.
when he went shopping, he should have buy groceries or food that God forbid them to eat.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia malaika wa Mungu ameniambia nisile chochote kilicho najisi,
So she told him that the angel said not to eat any food that is forbidden.
kwa sababu mtoto atakayezaliwa atakuwa nadhiri toka tumboni mwangu.
So because the child who I will give birth will be dedicated from my womb.
Na malaika akasema wembe usipitishwe kwenye kichwa chake,
So, and the angel told her not to cut his hair.
naye atakuwa mkombozi wa wana wa Israeli.
And he will be the savior of the Israelites.
Bwana sifiwe sana.
Praise the Lord.
Kinachopendeza,
What is good,
Manoa aliposikia hivyo
when Manoah heard that, he was happy.
akafurahia, naye alikuwa anatamani amuone malaika.
So see the angel.
Akasema, Baba,
And he said, Father,
kweli nimesikia kuna mtumishi uliyomtuma,
so I heard there is a servant that you sent.
na kuomba umtume mara tena
So I want you to send him again,
ili aje atuambie, atupe utaratibu, atufundishe jinsi tutakavyomtunza mtoto.
so he can come and teach us how we will take care of the child.
Si mkewe alikuwa ameshamwambia tayari,
His wife didn't even told him already.
lakini naye alikuwa anataka sikie, labda na mashaka, kumbe mke wangu kuna chochote anaweza akawa amesahau, mimi nikiwepo labda nitakuwa naandika.
So he wanted to know because he thought maybe there is something that his wife did not tell him, so he can write it down.
Naye alikuwa anatamani kusikia sauti ya malaika.
So he wished to hear the voice of the angel.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na Mungu akasikia ombi la Manoa,
So God heard his prayers.
akamtuma malaika mara tena.
So he sent the angel again.
Kwa sababu Manoa hakuwa tasa.
Because Manoah, he gave birth.
Manoa alikuwa sio tasa yeye.
For him, he was not buried.
Malaika alikuwa ametumwa kwa ajili ya mama tasa.
So the angel was sent for the woman who was buried.
Angelikuwa Manoa ndiye tasa,
If Manoah was buried,
malaika angekwenda kumwambia Manoa.
the woman was supposed to go talk to him.
Lakini malaika, lengo la malaika alikuwa anamwendea mama tasa.
But the angel was going to the woman who was not conceiving.
Manoa naye atamani asikie sauti ya malaika.
So Manoah wished to hear the voice of the angel.
Mungu akamtuma mara ya pili.
So God sent him again.
Lakini hata hivyo
Even of that,
Manoa sio mlengwa.
because he was not coming for Manoah,
Mara tena akamkuta mama yuko shambani,
so he met the woman was in the field,
na Manoa alikuwa hayupo.
and Manoah was not there.
Kaongea na mama yule mara tena,
So he discussed with the woman again.
akapata taarifa ya pili
So he gave her the second news, like the way she was given the first time.
kama alivyopewa mara ya kwanza. Hii message inataka ikwambie nini?
This message tells us what?
Kama wewe ni mlengwa,
If you are the one who they are coming for,
kama Mungu amekulenga,
if God is coming for you,
sikiliza utaratibu uliopewa na Mungu.
so listen to the instruction what you have been given by God.
Kama Mungu ameongea na wewe jambo,
If God discusses a word,
usiende kuomba ushauri kwa mtu mwingine.
don't go get advice for another person.
Usimwambie mtu mwingine kwamba nitafanyaje, nimeongea na Mungu hivi ameniambia hivi, sasa nipe ushauri nifanye nini?
So don't tell the other person, what should I do? I discussed with God, he told me this. What should I do?
Ule utaratibu Mungu aliyekupangia,
So the instruction that God had made for you, follow it like that and continue to pray.
nenda hivyo hivyo na kazana kuombea zile ahadi za Mungu Mungu alizokuahidi.
The promise that God have promised you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yawezekana Mungu alishakuahidi kitu.
It may be that God promised you something.
Unajua ahadi za Mungu tunasema kwamba hazibadiliki,
So we said that the promise of God does not change.
lakini ukikosea tu
But if you missed,
ahadi za Mungu zinabadilika.
his promise changes.
Kama kuna kitu Mungu amekuahidi,
If there is something that God promised you,
ahadi za Mungu zinatimizwa.
so his promise is being fulfilled.
Lakini ukiangalia jinsi unavyoenenda,
If you see the way you walk,
kama Mungu amekupa utaratibu uende hivi, uende hivi, uende hivi, nenda hivyo hivyo,
if God gave you instruction, go like this, go like this, go like that.
usiende kinyume.
Don't go behind it.
Mungu ameshawaambia kwamba mtu huyo
So God told them that person,
atakuwa mkombozi wa wana wa Israeli.
he will be the savior of the Israelites.
Samsoni ndivyo alikuwa.
That's how Samson was.
Samson aliwapiga Wafilistia,
So Samson fought the Philistines and he made them struggle.
aliwahangaisha kwa miaka na miaka, waliteseka.
For years and years, they struggled.
Miji mingi ya Wafilisti kahama wakakimbia
Many cities of Philistines ran away because of Samson.
kwa ajili ya Samsoni, kama alivyoahidi Mungu kwamba atawakomboa wana wa Israeli.
Like how he promised God he will save the Israelites.
Wana wa Israeli wakaanza kuheshimiwa kwa ajili ya Samsoni.
So the Israelites start receiving respect because of Samson.
Ile miaka 40 ilipoisha,
So after 40 years,
heshima ya wana wa Israeli kainuka tena.
so the respect of the Israelites arose again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Inawezekana leo Mungu amekuheshimisha.
It may be today God gave you respect.
Kuna sababu ya kuheshimiwa kwako.
There is a reason for you to be respected.
Mungu amekuinua.
God rose you.
Zipo sababu za kuinuliwa kwako.
So there is a reason for God to rose you.
Lakini utakapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu atakushusha.
But if you go against the willingness of God, God will put you down.
Bwana tuhurumie sana.
God forgive us.
Samsoni ameishi hivyo.
So Samson lived like that.
Alikuwa na nguvu za kutisha.
So he had so many powers that was very scared.
Zilikuwa sio nguvu za mwanadamu.
It was not the power of human beings.
Zilikuwa ni nguvu zilizoshuka na malaika kipindi kila amemwahidi mke wa Manoa
It was the power that came with the angel when the angel promised the wife of Manoah
kwamba atazaliwa mkombozi wa wana wa Israeli.
that she will give birth to the savior of the Israelites.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wana wa Israeli waishapata wakombozi.
So the Israelites received the Savior.
Leo hii uko mahali hapa.
Today, you are here.
Mimi asubuhi nilikuwa naongea na binamu yangu yuko Burundi.
So in the morning, I was discussing with my cousin in Burundi.
Nikamuuliza, dada yako mbona haji tuongee, ni kwa nini?
So why your sister doesn't come so we can talk?
Akaniambia kwamba naogopa.
So he said, I'm scared.
Nikamuuliza naogopa nini?
I asked, why are you scared?
Eti acha, hata mimi wakati nimekuona mara ya kwanza
So stop. Whenever I saw her the first time,
nimetishika.
I was very afraid.
Akasema nilikuwa naona sura yako
So I saw your face.
kama yule president wetu aliyekufa Peter Nkurunziza.
It was like the face of our President Peter who passed away.
Wakati ninaongea na wewe nilikuwa naona eti ndio maana naona simu nilikuwa naiangalisha chini, sitaki nikuangalie.
That's why I was putting the phone facing down so that way I won't look at you.
Kasema mbona mimi ni mtu wa kawaida?
So I said, I'm a usual person.
Hivyo ulivyo wewe.
So the way you are,
Kama unajidharau,
if you don't respect yourself,
lakini jua ya kwamba Mungu amekuinua.
so remember that God has made you reason.
Mungu amekuweka sehemu ya juu.
So God puts you in a place that's above.
Nikwambie ya kwamba familia yako iko kule nyumbani inaheshimiwa.
So your family that's over back home is very respected because of you.
Ni kwa ajili yako. Nataka nikwambie mimi nilipata ndoto.
So I want to tell you that I had a dream.
Kipindi hicho mke wangu alikuwa hayupo, yuko kwao.
So that time my wife was not at home, she was at their house.
Nikapata ndoto nimelala usiku.
So I had a dream when I was sleeping at night.
Nikaona ni Mungu anaongea na mimi hivi.
So I saw like it's God talking to me like this.
Eti nenda umulete mkeo.
So he said, go bring your wife.
Mke wako Mtakapoishi pamoja mtaziokoa familia zenu.
Your wife. So when you live together, you will save your families.
Familia zenu zitapona kwa sababu yenu.
Your families will be saved because of you.
Sijui kama huu nimeshawaambieni siku moja hapa.
I don't know if I have told you that testimony.
Vita vilitokea Burundi, mimi niko Tanzania.
So the war started in Burundi, I was in Tanzania.
Tunaishi huko.
So that's where we lived.
Watu tukajua kwamba familia zetu zishateketea, wote walishaisha.
So people, we knew that our family already ended or destroyed.
Alfajiri na mapema nikasikia sauti ya kaka yangu yuko anaongea, anaitwa Joseph.
So early in the morning, I heard the voice of my brother Joseph talking.
Nikaamuka haraka.
So I woke up so quick.
Nikamkuta amekuja amekimbia na watoto watatu.
So I thought that he ran with 3 children.
Walishaharibika, mwili mzima ni upele tu.
So their bodies all rashes.
Wamemaliza miaka na miaka porini.
So they stayed in the forest for several years.
Oh, nikasema zile ndoto ndio hizi.
So I said, that's the dream.
Wamekuja huku ni kwa ajili yangu kwa sababu niko huku.
So they came over here because of me, because I'm here.
Nisingelikuwa hapa wasingekuja.
So if I wasn't here, they shouldn't have come.
Na kipindi hicho kwa sababu mkuu wa kituo alikuwa anajua niko pale,
Because they knew I was there.
walikuwa wanazuia watu asitoke mtu pale.
So they were stopping, no one should leave.
Wakamruhusu aje nyumbani.
But they allowed him to come home.
Nikasema ndoto zangu ndo hizi.
So I said, this is my dream.
Nikasema huyu ndo ameokoka tu.
So I said, this one is the only one who was saved.
Tukajua wengine wote walishakufa.
So we thought all other people were died.
Baada ya miezi na miezi nikasikia dada zangu wawili nao wanagonga kwenye mlango.
So after months and months, I heard two of my sisters knocking on the door.
Nikasema basi kile Mungu alichosema ndio hiki.
So I said, whatever God said is this one.
Kumbe ni mwanzo tu, bado mambo yanaendelea.
So that was the beginning. Things were continuing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa hivi niko mahali hapa.
So today I'm here.
Awe mkubwa wangu,
Or my older brother, even my mother, even my other brothers, even my uncle.
awe mama yangu, awe kaka yangu, awe baba yangu mdogo, wote wananiita mzee.
So they call me elder.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu ametuinua.
God has rose us.
Mungu ameondoa dharau juu yetu.
So God removed disgrace among us.
Kama Mungu alivyoondoa dharau juu ya wana wa Israeli,
Because God removed disrespectful among the Israelites, that's how God removed it among your families.
ndivyo Mungu ameondoa dharau juu ya familia yako. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini haijatosha bado.
But that's not enough yet.
Kuna kitu Mungu anataka kwako.
There is something God wants from you.
Kuna utaratibu Mungu amekupangia.
There is some instruction God has made for you.
Kuna sheria za Mungu Mungu amekupa uende nazo.
So there are rules that God have given you to go with it.
Utakapokwenda kinyume na sheria hizo,
When you go against those rules,
Mungu ataondoa mkono juu yako na juu ya familia yako.
God will remove his hand above you and your family.
Bwana tuhurumie sana.
God forgive us.
Samsoni
Samson,
alipewa utaratibu,
he was given instructions.
akamwambia kwamba uwe na siri moyoni,
So that he was told to have a secret in your heart.
usitoboe siri ya Mungu.
So don't display the secret of God.
Hizi nguvu ulizo nazo sio nguvu zako, ni nguvu za Mungu.
The power that you have is not your power. It's the power of God.
Mungu amekufanya nadhiri tangu tumboni mwa mama yako.
God made you a Nazarite from the womb of your mouth.
Kwa hiyo tembea na Mungu, umuokope Mungu,
So that way, walk with God. Be scared of God.
usije ukatoboa siri
Don't display the secrets.
na usije ukaoa mwanamke kutoka katika familia za hawa watu wanayewatesa.
And don't get married. So don't marry a man from the families that making you struggles.
Samson akakaona kabinti kanaweka kashakoshi hapa, kanatembea mgongo umepinda, labda kalikuwa namba 6, sielewi.
So Samson saw a woman who had a purse and walking like that.
Ya, kuna watoto namba 6 wanatisha.
So there are women number 6 who are very scared.
Kuna watoto unakuta huku chini, huku ni wanene, huku juu wamenyooka kabisa, silimunyoka.
And when you see them here, they are very fat. Over here, they are very skinny.
Namba 6
And that's number 6.
imemwangusha Samsoni.
It made him fail.
Siwachekeshi.
And I'm not making you laugh.
Alimuona binti huyo, binti wa Kifilisti,
So he saw that young woman, the woman of Philistines, and he took her.
akakachukua, akasema huyu ananifaa kabisa.
So he said, this is enough for me.
Na Mungu amekataza
And God refused.
tangu kwa mama yake, usinywe kitu cha kulewesha na usile kitu najisi.
He told his mother, don't drink anything that make you drunk.
Na usile kitu kinachotia najisi.
And then don't eat anything that's forbidden.
Na kwa Samsoni kwa sheria za Mungu,
And then for Samson, for the rules of God,
asije akafanya kosa aliyokatazwa na Mungu.
not to make any mistake that God have told them not to do.
Basi akaichukua namba 6 yake akapeleka nyumbani.
So he took his number 6 and took her at his house.
Alikowafikisha nyumbani kakamwonyesha upendo kweli.
So whenever he brought her home, she showed love to him.
Hivyo ndivyo Satani alivyo.
That's how Satan he is.
Satani anafananishwa na Delila.
So Satan is like Delilah.
Huyu Delila ukimwangalia alikuwa na umbo nzuri,
So Delilah was very well created
kwa sababu Samsoni alikuwa ni mtu mwenye nguvu.
because Samson was a person with power.
Akipenda binti kwa hawa watu wa Filisti hakuna kwenda kutoa mali,
So whenever he loved a woman from the Philistine, there is no giving.
anakwenda na nyanyua anapeleka,
So he went and took
maana alikuwa mwenye uwezo.
because he had the power.
Alipoishi naye
Whenever he lived with her,
kanaanza kumbembeleza, lakini Samsoni unanipenda kweli?
so she started begging him, do you love me truly?
Samsoni, ninakupenda kabisa.
Samson said, I love you truly.
Kanamuuliza, hivi Samsoni unaweza kufa kwa ajili yangu?
So she said, Samson, can you die because of me?
Ninaweza.
So he said, yes, I can.
Kweli hunidanganyi? Sikudanganyi.
Are you not lying to me? No, I'm not lying.
Basi kama unanipenda,
So if you love me,
kwa nini unanificha siri?
why are you hiding the secret from me?
Mimi sijakuficha siri. Siri gani nimekuficha mke wangu? Siwezi.
So he said, I'm not hiding a secret from you, my wife.
Wanawake hao, wanawake
Those are women.
ni bara. Wewe mwanaume ukiona una mke,
So a man, if you see you have a wife,
maisha yako yako kwenye kiganja chake hivi.
so your life is in her palm.
Mwanaume ni mtoto
So a man is a child,
sawa sawa na mtoto anayenyonyeshwa
like a child who's breastfeeding
kwa mkewe.
to his wife.
Mke akitaka leo maisha yako yaishe,
If a woman wants for your life to end, your life will end that day.
yanaisha siku hiyo hiyo. Kwa hiyo maisha yetu sisi
So our life,
yako mikononi mwa Mungu
they are in the hands of God
na mikononi mwa wake zetu,
and in the hands of our spouse,
ndo wanayalinda.
ones who kept it.
Samsoni kakamweka kwenye mabega, kakamlea kama mtoto,
So the woman carried Samson on his shoulder, start looking for.
kanaanza kumuogota chawa na yeye hana chawa kichwani. Unajua vidole vya mama ndani ya kichwa cha mwanaume jinsi vinavyopendeza.
So you see the hands of the man, the hand of woman in the head of woman.
Samsoni kikasikia utamu, kikaanza kusinzia, kinaanza kunguruma.
So Samson started falling asleep.
Huku kilishamwambia mimi wakininyoa hizi nywele basi nguvu zangu zote zinaisha.
So if they cut this hair, all my power will go away.
Hapo alikuwa ameshajaribu anamdanganya, anawaita Wafilisti waje kwamba tayari ameshatoboa siri, wakija anawaua. Kumbe amemdanganya.
So she lied to him as he called the Philistine to come and kill him.
Anamwambia mbona unanidanganya mara nyingi? Siku hiyo akamwambia siri kweli, nikinyolewa hizi
So that day he told her the secret, if my hair is cut,
nguvu zangu zinaisha, nitakuwa mtu kama watu wengine.
so my power will end and I will be like other people.
Asema asante sana.
She said, thank you so much.
Akamchukua akamlea sasa.
So she carried him.
Anaanza kumwogota ogota chawa, anavunja vunja imba kichwani na hana, anasikia tu vidole tunalia pa pa.
So
Samsoni usingizi tayari.
she started touching in his head and he fell asleep.
Akamshitua kama kawaida, kama alivyokuwa anafanya. Samsoni amuka, nywele zote alishatoa.
So he woke him up, and when the hair is already cut, he told him, wake up, the Philistines are already here.
Amuka, Wafilisti wanakuja. Samsoni kuamuka hawezi hata kusimama, nguvu zishaisha.
So whenever he woke up, he was not even able to stand up because the power was gone.
Samsoni wakamchukua wakamfunga,
So the Philistine took him and they poked his eyes.
wakamtoboa toboa macho. Ndugu yangu,
So my relative,
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu ananipenda mimi.
God loves me as well.
Kuna kitu alishaongea na wewe, alishazungumza na wewe.
There is something he already discussed with you.
Something he discussed with you.
Na kuomba uwe kama Manoa.
So I want you to be like Manoah.
Mwambie Mungu arudishe ujumbe wake urudi mara tena.
So tell God to send back his message again.
Maana ulishasahau.
Because you already forget.
Ulishaongea na Mungu lakini ulishasahau alichokuambia.
So you forgot what God had already told you.
Yawezekana kuna mambo Mungu alikwambia huyakumbuki.
There are something that God had told you you don't remember.
Ndiyo maana mambo mengi yanaharibika.
So that's so many things go bad.
Mwambie Mungu amtume Roho wa Mungu mara tena aje kwako ili akupe utaratibu mwingine, akuambie ni jinsi gani waweza kutembea, ni jinsi gani unaweza kuongea, ni jinsi gani waweza kuishi na majirani zako, jinsi gani waweza kuishi na mume wako, ni jinsi gani unaweza kuishi na mkeo.
So tell God to send his Holy Spirit again to come to you. So he can give you another instructions. So to tell you how you can walk, how you can talk, how you can live with your neighbors, how you can live with your husband, how you can live with your wife.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Omba, mwambie Mungu, mwambie Mungu kwamba kuna mambo yameharibika,
Pray. Tell God. Tell God. There are things that's going bad.
kuna mambo yameharibika kwangu.
There are something that's going bad to me.
Naomba mtume malaika aje aniambie ni jinsi gani nyumba yangu inaweza kukaa imara, ni jinsi gani mume wangu anaweza kurekebika akawa salama, ni jinsi gani mke wangu anaweza kurekebika akawa salama.
I want you to send your angel to tell me how my home can be strengthened, how my God can be good, and how my wife can be good.
Haleluya.
Hallelujah.
Manoa
Manoah,
akasema, ndiyo mke wangu ameniambia,
he said, so my wife had already told me, even if it's that,
lakini pamoja na hayo malaika anatakiwa arudi tena atuambie baada ya mtoto kuzaliwa.
the angel needs to come back again to tell us after the child is born.
Yawezekana Manoa akasema, Mungu mbona hajaniambia na mimi itakuwaje?
He may be like, God hasn't told me.
Yawezekana mimi nikawa chanzo cha kikwazo, kwa sababu amemwambia mke wangu asinywe kitu cha kulevya na asile kitu cha najisi.
So I'm the one who's causing the problems. So he told my wife not to eat any food that's forbidden or any alcohol or beer.
Je,
So how about me?
mimi ni kitu gani Mungu amenikataza?
What has God forbid me to not to eat?
Mimi siko kichwani mwa Manoa, lakini yawezekana aliwaza,
So I'm not in his head, but he may thought about it.
ninatakiwa na mimi Mungu ameniambia ni kitu gani natakiwa kula na ambacho sitakiwi kula.
So I want God to tell me something I don't need to eat or drink.
Basi Mungu,
So God,
nakuomba umutume mara tena
so I ask you to send your angel again
aje atupe utaratibu tena, tusije tukasahau.
to give us the instructions again, so that we won't forget.
Mungu akamtuma malaika tena.
So God sent the angel again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hili ndio neno langu la leo.
So this is my word for today.
Sitaki nikuchoshe.
So I don't want to make you tired.
Je, kuna chochote Mungu ameongea na wewe
So is there anything that God has discussed with you?
katika maisha yako? Hujawahi kuongea na Mungu?
So in your life you haven't discussed with God.
Na kama hujaongea na Mungu, ulishaomba Mungu aje aongee na wewe?
If you haven't discussed with God, have you prayed for God to come and discuss with you?
Kama hujaongea na Mungu, leo ni muda wako.
If you haven't discussed with God, today is your time.
Unahitaji kusikia sauti ya Mungu.
You need to hear the voice of God.
Unahitaji usikie Mungu atakwambia nini.
You need to know what God wants to talk to you.
Yawezekana kuna vitu Mungu hataki ufanye,
So there are something that God doesn't want you to do,
lakini wewe hujui.
but you don't know.
Yawezekana unamchukiza Mungu kwa sababu hivyo vitu unavifanya Mungu anachukizwa navyo na wewe hatakwambia.
So there may be something that you do that makes God upset, but God hasn't told you.
Leo omba Mungu, mwambie shusha malaika aje.
So today pray God to send angel
Aje katika nyumba yangu, atupe utaratibu wa kuishi, atuambie ni jinsi gani tutaishi,
to come in my house, so he can give us the instructions to live and to tell us how we can live,
jinsi gani tutatembea, ni vitu gani hatutakiwi kula,
how we can walk, what kind of things we don't want to eat, and what drink we can't drink.
ni kinywaji gani hatutakiwi kunywa. Kwa sababu sasa hivi unakunywa kila kitu,
So today you eat,
sasa hivi unakula kila kitu.
you drink anything and eat anything.
Yawezekana nyama unakula kila nyama,
You may be eating any meat.
yawezekana samaki, kuna samaki ambazo hutakiwi kula lakini hujui unakula kila samaki.
So there may be fish that you don't have to eat, but you eat any fish.
Yawezekana katika vinywaji unakula, unakunywa kila kinywaji,
So you may be drinking any drink.
lakini kuna ambavyo Mungu hataki.
So there is something that God don't want.
Mwambie Mungu kama Manoa arudi tena, akukumbushe mara tena jinsi gani, kitu gani tunaruhusiwa kula
So tell God like Manoah to remind you again how and what you can eat
na kinywaji gani tunaruhusiwa kunywa, ili tuweze kuishi salama na tukupendeze Mungu.
and what drink you need to drink, so we can live peacefully and by pleasing.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Linaingia? Linaingia? Basi
So,
Kama unalo la kumwambia Mungu, kama unalo la kumwambia Mungu,
if you have something to tell God,
kama unatamani kuongea na malaika kama Manoa,
if you wish to discuss with the angel like Manoah, if you wish to hear the voice of God,
kama unatamani kusikia sauti ya Mungu, na ukiwa unatamani lazima umuite,
so if you wish, you need to call him.
lazima ugonge kwenye mlango wa mbingu kwa maombi,
You need to knock on the door of heaven by prayers.
umwambie Mungu, nifungulie, nahitaji kuongea na wewe.
So you tell God, open, I need to discuss with you.
Naomba usimame tuombe pamoja.
So I want you to stand up so we can pray together.
Kama unatamani kuwa kama Manoa,
So if you want to be like Manoah,
simama tuombe pamoja.
so stand up so we can pray together.
Najua Mungu hawezi kuingia kwenye nyumba ya mtu ambaye hatamani aingie kwake.
So God won't eat in the house of a person who doesn't want God to eat in their house.
Unakumbuka Zakayo, wakati Mungu ameingia kwake, Zakayo amefanya juhudi.
So whenever Jesus entered to Zacchaeus' house, he did so many work.
Zakayo alikimbia sana,
So he ran so much.
hakupenda watu wapite kabla yeye hajafika kwenye njia ile Yesu atakayopitia.
So he didn't want people to pass before he can reach the way Jesus was passing through.
Kwa sababu Zakayo alikuwa anatamani kumuona Yesu.
Because he wished to see God, Jesus.
Alikuwa anamsikia watu wanamsema ni mtu wa hatari.
So he heard people talking about Jesus.
Alikuwa anasikia kwamba ni mtu anayetenda miujiza.
He heard that he's a person who did miracles.
Akataka aone huyo mtu ni mtu wa aina gani.
So he wanted to see what type of person was he.
Kwa sababu ya ufupi wake takapanda kwenye mti
So because he was very short, he climbed on a tree.
ili iwe rahisi kuangalia chini aone Yesu.
So he looked down to see.
Basi alipofanya hivyo, Yesu akaona moyo wa Zakayo kweli
Whenever he did that, Jesus saw the heart of Zacchaeus.
ananitamani, anatamani anione.
So he wished to see.
Yesu alipofika mahali pale akamwambia Zakayo,
So when he said, Zacchaeus, come down.
shuka, nimeona nia yako.
So I saw what you wished.
Zakayo aliposhuka alikimbia kwenda kumkumbatia Yesu kwa furaha ya ajabu.
When Zacchaeus came down, he ran to hug Jesus.
Yesu akamwambia, inanipasa leo nishinde nyumbani mwako na nitakula na wewe.
So Jesus told him, because of that, I want to come to your house and I want to eat with you.
Basi
So
hivyo ndivyo Mungu anavyokuwa.
that's how God is.
Na kama humtamani
So if you don't want him, you cannot see him.
huwezi kumuona. Amerudi mara ya pili kwa sababu Manoa ameomba arudi.
So he came twice because Manoah asked for second time.
Na kama humuhitaji wewe
If you don't want it, you will not see him.
hutamuona. Ndivyo Mungu anavyokuwa.
That's how God is.
Tumesema wanayetamani
So we said those who want
kuongea na Mungu wasimame.
to discuss with God to stand up.
Hatujaona hata huyu.
We haven't seen anyone.
Mungu akubariki wewe.
May God bless you.
Huyu ndiye ametamani.
So this is the one who wished.
Huyu anatamani.
So this one wishes.
Huyu anatamani Mungu atume malaika
So he wants God to send his angel
ili amupe utaratibu mzuri.
to give him a good instructions.
Amupe utaratibu wa jinsi gani atakavyoenenda.
So to give him the instruction on how he can walk.
Amwambie kinachotakiwa ni hiki na kinachotakiwa ni hiki na kinachotakiwa ni hiki.
To tell him what this is what is needed, this is what is needed, this is what is needed.
Na hiki kwako hakitakiwi, na hiki kwako hakitakiwi, na hiki kwako hakitakiwi.
And this is not needed for you, this is not needed for you, and this is not needed for you.
Utakapofanya hivi
And when you do this, I will walk with you.
nitatembea na wewe. Lakini ukifanya haya
If you do this, I will follow you.
nitakuwa mbali na wewe. Wewe uliyesimama,
Who stand up, may God bless you a lot.
Mungu akubariki sana. Mungu hataki walio wengi sana.
God doesn't want so many.
Mtu mmoja tu,
So one person.
malaika njoo mbinguni wanaimba.
So the angels in heaven sing.
Mmoja tu,
Only one.
mbingu inafurahi.
The heaven rejoices.
Mungu akubariki na wewe pia.
So may God bless you as well.
Nataka niwaambie hivi.
So let me tell you like this.
Mungu alivyo,
How God is, God is good.
Mungu ni mwema. Mungu anatupenda tena upendo sana.
God loves us. So he loves us a lot.
Lakini unapotenda kinyume na mapenzi ya Mungu,
When you do things against his will,
ukifanya kitu kinachoitwa chukizo mbele za Mungu,
so when you do something that upsets him,
Mungu hatutumi vitu vikubwa tufanye mambo ya ajabu.
so God Don't send us to do so many hard work.
Mungu hata kutuma kwamba uweke mawe kichwani ukimbie na mawe kichwani mazito.
So God won't tell you to run by carrying heavy rocks.
Mungu anakutuma ni mambo mepesi tu.
God sent you to do things that's very simple.
Sio vitu vya kutembea navyo mfukoni.
It's nothing that will work with in your pocket.
Ni kufungua moyo wako, umwambie kwamba Mungu, nimekukabidhi moyo wangu,
It's to open your heart. To tell him that, God, I give you my heart.
na kwa ajili yangu mimi siwezi peke yangu,
So because of me, I cannot do it by myself.
kwa sababu ya ulimwengu huu, shetani yuko humu humu,
Because of this earth, Satan is in here.
lakini wewe ukiwa ndani yangu,
But you, but if you are inside me, so everything you will defeat for me.
mambo yote utanishindia. Na ikiwa ni kwa ajili ya nyumba yako,
If it's because of my house,
wewe ndio kichwa cha nyumba,
you are the head of the house.
wewe ndio unatakiwa kuiombea nyumba yako.
You need to pray for your house.
Uwe kama Manoa, umwambie Mungu njoo,
Be like Manoah. Tell God, come.
ndiyo mimi nimekuona,
So I saw you.
lakini nyumbani kuna watu wanatamani na wao wakusikie,
So at home there are people who want to hear you.
wanatamani wasikie sauti yako, wanataka uwape utaratibu.
They want to hear your voice. They want you to give them instructions.
Mimi tayari utaratibu umenipa, lakini inawezekana wale wa nyumbani wanaweza wakanivurugia utaratibu,
You already gave me the instructions. It may be possible. So those who are at home may not follow the instructions.
na wao njoo useme nao.
Come and talk to them.
Omba ombi kama hilo, na Mungu atakuja.
So pray like that. And God will come.
Kile unachokitaka atakifanya,
Whatever you want, He will do it.
ikiwa kuna mlengwa katika nyumba yako.
If there is someone God is looking for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haya ndiyo maneno ya Mungu, waliosikia wote Mungu awabariki.
This is the word of God. Those who heard it, may God bless you.
Na nyie mliosimama tafadhali, wale wanaoleta mlago hapa wako wapi?
Those who bring the rug over here, where are they?
Njooni nyie mliobarikiwa na Mungu,
Come who have been blessed by God.
kusikia maneno ya Mungu mkachukua ya kumsogelea Mungu. Mungu awabariki sana. Mtumishi wa Mungu, tusimame na tuombe kanisa kuheshimu mawazo ya hawa watu na hatua ambao wamechukua.
Let us, the whole church,
Tusimame.
let's respect the thought of these people and the step that they took.
Bwana asifiwe. Kuna mtu kati yenu anataka kuongea na mtumishi? Kama unataka kuongea na mtumishi, weka mkono juu. Kama ni kuomba nguvu za Roho Mtakatifu, basi.
Reka dusenge Imana. Mana yo mu ijuru, Mana ushobora byose, Mana nyaguhora ku ngoma, Mana wewe wuzuye ubwiza n'icyubahiro, Mana wewe wavuze abantu bakakumva, Mana wavugiye ku musozi Sinayi Abisirayeli bari munsi y'umusozi bakumva amajambo yawe uvugira mu nkingi y'igicu, uri ku musozi uvugana na Mose. None rero kuno munsi turagushimiye cyane ko wavugiye ku musozi wawe, aba bantu bakaba bumvise ijwi ryawe bakaza imbere yawe. None rero ngaba niwumvire ibyo bakwifuza ko bakeneye kuvugana nabo, bakeneye kubibutsa, bakeneye kugendana nawe, bakeneye gukorana nawe. Mu izina rya Yesu turasavye umuriro w'Imana umanuke muri bo, impwemu y'Imana ibe muri bo, mpwemu yera barongore, mpwemu yera bagendeshe, mpwemu yera bakoreshe, mpwemu yera bavugishe. Ibyo ugomba biba ari byo biba muri bo, amajambo yawe abe muri bagwiriye, bipfuze kubana n'Imana ijoro n'umurango, babane n'Imana, bagendera mu nzira babe kumwe n'Imana, bari mu kazi babane n'Imana, ivyiyumviro vyabo Bihindurwe bibe bikoreshwa n'Imana. Bifuze kumva ijambo ryawe ko ryama muri bo, ubibutse. Kandi icyo bagusabye ngo utume umumarayika kandi asubire kuganira nabo, abibutse ibyo wababwiye muva mu itanguriro. Urakoze kuri Imana kandi uvyumva, tubisabye twizeye mu izina rya Kristo Yesu, amen.
Ya, asante sana mtumishi wa Mungu. Ya, kuna neno nzuri ameanzia.